Kuomba. Mjue vile shetani ni mjanja. Kaambia wewe mtumishi asikuje. Sisi tuko na maombi yetu. Unanipata? Wale waliomba maombi ya kutafuta sadaka. Mtoto akaanguka kutoka kwa mzambarau. So alikataa maombi. Ambapo Mungu alinituma niende nitoe nini? Ni cancel ile anga. Na mahali waganga walikutania na wachawi. Na wasema sisi tuko na maombi yetu. Unajua huwezi kushindana na watu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata wakati mmoja Yeremia, kusoma Biblia, Yeremia alikuwa ametumwa, yeye hajatumwa, anaona watu wameteseka, anasema wacha tu Mungu niende. Alipewa notice na Mungu. Wewe nenda ukaone vile iko, lakini usiombe. Kakuta watu wamejawa na majipu, hata wengine wanashindwa kuamka. Anataka roho Bwana, anataka kutenda kazi, anaambiwa wewe hiyo majipu ukiyaombea wewe ndio utapata hiyo majipu. Rudi. Kwa sababu kuna mambo Mungu anatakaga kufundisha watu. Haleluya.
Amen.
Hata wakati Ayubu ulikuwa unaona yale mambo yanatokea, huyu Ayubu alikuwa anataka kufundishwa mambo na Mungu ili aweze kujua huyu Mungu ni Mungu aina gani. Haleluya. Nazungumza na mtu aliyefilisika na akafika mwisho. Nazungumza na mtu ambaye ng'ombe zake zilikufa na zikaisha. Nazungumza na mtu ambaye kama ni mbuzi na nini na nini ilikufa na ikai, yani hakuna mahali anaweza akashikilia. Sasa ili Mungu aanze kazi, ana lazima aanze kazi na madhabahu yake yeye mwenyewe. Haleluya. Hata mnaona hivi boma nyingi sana wanawake wakiolewa hawasimami. Ni kwa sababu gani? Madhabahu ya pale kwa babu zetu ilikuwa hakuna tongozi,